Hivi mmemwona ex wangu alivyo na komwe, alivyo na komwe.
We Mr. Mwanya. We shuba miti.
We. Tulikuwa tunapika huku chakula na mke wangu, sasa umeshakuja kukopa.
Hamna bwana.
Sina hela kabisa leo. Usizungumzie masuala ya kukopesha pesa. Sina hela.
Mimi leo siji kwenye kukopa wala kaosha damu yani. Nilikuwa naomba tu unisaidie ushauri bwana. Maana dai kila nikifikiria ex wangu jinsi alivyokuwa na madako yale.
Shida nini? Subiri sasa, subiri. Issue ni ex.
Ex wangu nataka kunirudia, maana nikifikiria ananivuruga.
Subiri sasa nikuelekeze, subiri. Kama issue ni ex na nataka kukurudia, usije ukasubutu ile swala. Hanaga jema. Na usije ukafikiri kwamba akirudi kwenye katika maisha yako atabadilika. Hakuna chochote. Kama una experience na UTI, utapigwa UTI za uso mpaka ufe, afu utajua ujui. Usirudiane naye. Focus na maisha yako, fikiria kuhusu maendeleo. Wewe kama kijana usikwepe kodi, fikiria kesho, kesho kutwa unatakiwa uje kuwa baba wa familia.
Baby.
Sio mimi nipata vizuri mke wangu? Chakula tayari. Okay.
Sasa wewe ex wangu ndo ndo huyo.
Ex wako ndio.
Mbona unanishauri mwanangu, kumbe ndo unamchukua ex wangu? Haya.
Focus, move on. Si umeshamwacha. Pembe nini? Twende mamangu.
Yaani haijapita hata wiki ameshapata bwana. Mtoto mtamu wewe, mtamu sikizi yani.
Hey, unanichiti? Wewe unatuma message kwamba baby leo nakuchiti, unakaa unaishi kizamani zamani tu. Wewe vipi naye? Kuwa na amani bwana, unakuwa ni nini? Si unakuwa unanisaidia tu. Mimi naweza mimi kummiliki wewe muda wote kwenye katika maisha. Nina nguvu hizo mimi. Pembeni una buku hapa.
Nataka buku.
Buku una shida nalo. Kama una buku na kurekodi hapa mnafanya alafu na post kwenye katika mitandao ya kijamii.
Basi tusifikie hivyo basi.
Sawa. Buku una shida na buku tu.
Kuna suruali hapo chini hapo, angalia.
Huo unafua bana boxer bana. Mshamba mshamba tu.
Sasa brother kausha, chukua hiyo buku unayoitaka.
5,000 bora.
Sasa utanirudishia basi 4,000 yangu.
Unataka change?
Change.
Niite watu. Jamani jamani.
Basi.
Vipi wewe? Yaani mtu anakustiri unaanza kunaniliu. 5,000 kwa wewe 4,000 unaona kama mimi ni mali kwangu. Acha nimepata zali. Wewe nisikilize. Hakikisha anafanya vizuri. Sawa. Na kama atakuwa na ratiba nyingine, make sure anakuwa na pesa. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri wewe? Wewe unatoa taarifa.
Ndio, sawa.
Na wewe unakuja.
Haya. Kwa hiyo 4,000 nifidie tena hapa.
Fresh. Basi endelee ni poa. Umeenjoy lakini? Ana maajabu maajabu ana. Tisha wewe, tisha. Fanya mambo. Basi kwa elimu basi. Baby baadaye, sorry kwa kukusumbua. Haya.
Kwa hiyo bwana, kama nilivyowaambia kuwa leo mimi birthday yangu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tujadili wapi nitaenda kusherehekea birthday yangu. Aidha kama bichi au kwenye msitu au kwenye makoko huko.
Ah, bora bichi.
Twende bichi, twende bichi.
Maana kokoni
Bichi? Ndio, bichi ndo la bwana.
Kwa hiyo birthday kwa ndio itanoga kabisa.
Eh, tena sana.
itanoga, tutaogelea, tutafanyeje?
Kule kuna vibe.
Ah, kule hasara.
Au wewe mwenyewe unaonaje?
Ndio maana napenda sana
Au
Wewe unaonaje?
birthday zenu.
Happy birthday to you. Oyo umezaliwa leo. Umezaliwa leo. Umezaliwa leo. Happy birthday to to.
Sasa wewe Mr. Pengo vipi sasa nawe mambo yako bado kumwagia na maji bwana, birthday vipi sasa?
It's birthday.
Ushanilowesha nguo za kuvaa utanipa?
It's birthday.
Utanipa nguo za kuvaa sasa?
It's birthday yako.
Kanikaushie sasa koti langu. Birthday yangu mimi sio leo, tuko hapa tunajadili. Sasa unakuja unamwagia mwagia maji vipi?
Mimi nimesikia mnasema birthday leo beach sijui unafanya.
Alafu sio kila birthday ya kumwagia na maji, ashapitwa na wakati yao. Sasa naomba na mimi nikumwagie maji.
Basi nisamee, basi nisamee. Nisikize wewe, tumia hayo hayo niliyokumwagia kwenye katika mwili wako. Pimbi nini wewe?
Sasa mimi natumia vipi haya?
Na koti lako kanalo. Sasa sisi nimechanganya, mtu asichanganyikiwe.
Nikaushie sasa hilo koti likauke sasa.
Tuheshimiane bwana.
Tusemiane nini? Ndio maana uliachwa na ex wako hivyo hivyo.
Chana mimi wewe.
Mwanya ule kama kichoro za kwenda Manzese. Wewe kumbe bado upo.
sasa ningeondoka si ningekuaga.
Sasa upo hadi sasa hivi mpenzi wangu, muda unazidi kwenda, utalala wapi sasa hapa?
Nitalala wapi? Kwani unalala na nani humu ndani?
Nalala mwenyewe, lakini sasa wewe mwanamke, mimi mwanaume. Nafikiri tukilala wote humu ndani nafikiri kinatokea kitu gani humu ndani? Nenda kwenu bwana, afu kwenu wewe, kwenu mbali.
Sasa uliniitia nini? Wewe si umeniambia nije tulale mpenzi wangu tu enjoy eh? Leo hii unaniambia saa hizi niondoke, sijui tutalala wapi au kuna mwanamke mwingine anakuja, si ndio?
Hamna mwanamke mwingine, sina mwingine.
Sasa unakataa nini? Hem, twende tukalale bwana.
We mwanamke, mimi mwanaume, tutalalaje sasa sehemu moja?
Wewe kwani nini? Twende bwana. Wewe mlio unaogopa kitu gani?
Wewe kwenu mbali unachelewa ujue. Sasa hivi saa 2.
Mimi nyumbani nishaaga, achana na swala nyumbani, twende tukalale.
Saa 2 sasa hivi usiku. Kwenu Kibaha, Kibaha na Kigamboni kweli.
Hamna sehemu ya kulala wewe bwana.
Wewe itakuwa kuna mwanamke anakuja. Haiwezekani mimi umenitoa Kibaha mpaka huku Kigamboni saa hizi unaniambia niondoke, tutalala wapi? Unachoogopa nini? Wewe umri huo unaogopa nini?
Mimi si bwana, sio mtu wa hiyo michezo bwana. Nenda kwenu, nachelewa kwenu.
Mwenyewe nimetoka huko nije huku nilale na mpenzi wangu tu enjoy. Saa hizi unanibadilikia.
Yaani bwana hata ungekuja asubuhi, mchana, jioni ukaondoka. Sasa hadi sasa hivi saa 2 upo kweli, utafika sasa hivi kwenu? Pa kulala hamna, sasa sijui utalala wapi. Sijui nikuombee kwa jirani, kuna jirani hapo wa kike analala peke yake chumbani. Nikuombee sijui ukalale hapo.
Makubwa. Kwa mimi nitoke huko mpaka huku ili nikalale na mwanamke mwenzangu, si ndio? Mimi nimekufuata wewe mwanaume tulale tu enjoy.
Sawa,
Sasa hivi kwa nini unaniambiaje nikalale kwa jirani?
Utalala wapi sasa?
Nitalala hapo hapo kitandani, tutalala wote mimi na wewe.
Sasa fikiri tukilala mimi na wewe kitandani hapo kitatokea kitu gani tena?
Kwani wewe unaogopa nini?
Mimi sio mfanyaji wa michezo.
Makubwa kupatwa kwa mwanaume huko.
Nenda kwenu.
Wadada wenzangu, mnafeli wapi jamani? Tumia Lucky Lotion. Ni lotion nzuri kabisa ambayo inatoa chunusi, upele, alala zote ndani ya mwili wako, unakuwa soft kabisa. Hii matokeo yake ndani ya siku 3 tu jamani. Wadada, njoeni tununue Lucky Lotion. Unaletewa popote ulipo nchini Tanzania, tupo deliver kokote ndani ya Dar es Salaam, mikoani kote tunakuletea jamani. Karibuni sana. Tunapatikana kwa namba zifuatazo: 06 13 04 38 42. Karibuni sana. Lucky Lotion ni suluhisho ya ngozi yako. Karibuni sana, nawapenda wadada wote.
Hello baby.
Yes baby.
Nimekumisi sana mpenzi wangu. Unaweza ukaja geto leo?
Kwa leo utanisamehe baby, sitoweza.
Nikusamehe nini mpenzi wangu? Kama unakuja njoo basi mababy.
Nipo na shangazi hapa, sitoweza.
Baby, unajua wazi kabisa jinsi nilivyokuwa mpweke siku ya leo. Njoo basi kama unakuja.
Nimekwambia sitoweza kuja, nipo na shangazi. Mbona uelewi lakini Mipazo?
Basi njoo naye. Na mie hapa niko na mjomba. Yuko mpweke pia.
Kama jinga.
Karibu Solar Power Tanzania ujipatie sola aina zote: solar water heater, solar panel, solar battery, solar inverter, solar pump, solar street light. Wanapatikana Msimbazi na Kiungani, opposite na stendi ya Mwendokasi. Wapigie simu namba 0785 52 56 57.
Dogo, unajua Kiingereza?
Kiingereza najua, nafahamu kabisa hadi tafasiri zake.
Neno I don't know maana yake ni nini?
I don't know maana yake sijui.
Utakuwaje ujui wakati umesema unajua?
Yaani ndio tafasiri yake hiyo, sijui, yani ina maana hiyo kwamba sijui.
Dogo, unajua Kiingereza kweli?
Kiingereza nafahamu vizuri tu.
Neno I don't know maana yake unasema hujui.
Ina maana kwamba sijui, hilo neno I don't know.
Lakini ulisema unajua na tafasiri zake.
Najua, lakini tafasiri yake ndo sijui.
Wewe dogo hujui Kiingereza.
Nafahamu vizuri Kiingereza. Yaani maana yake ndo hiyo sijui.
Hapana. Dogo hujui Kiingereza.
Kiingereza nafahamu.
Baka umesema unajua na tafasiri zake na kuza neno I don't know maana yake nini, unasema hujui.
Ndo hiyo ina maana hiyo kwamba sijui.
Dogo hujui Kiingereza.
Kama jinga. Karibu Solar Power Tanzania ujipatie sola aina zote. Ni wauzaji wa sola aina ya solar water heater, solar panel, solar battery, solar inverter, solar pump, solar street light. Wanapatikana Msimbazi opposite na stendi ya Mwendokasi. Wapigie simu namba 0785 52 56 57. Nataka kodi yangu, nataka kodi yangu. Aya, sawa.
Vipi baby? Mbona unabadilika ghafla? Una shida gani?
Hapa nilikuwa naongea na mwenye nyumba, akanipigia simu.
Anasemaje?
Anataka kodi yake. Sasa na mimi sina hata hela hapa ndani.
Sasa shida ndio hiyo baby, yani unabadilika hadi sura. Unashindwa kuniambia kweli? Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani?
Ndio hivyo. Ndio hivyo, sina kitu mpenzi wangu.
Usijali, sawa? Imeisha hiyo.
Ya kwangu.
Kweli baby, mpe. Usijali.
Nashukuru sana yani. Maunyama. Halo mpenzi wangu.
Mbona unaongea hivyo? Unaumwa?
Nipo hoi kitandani hospitali hapa, nimezidiwa na homa, nimepima vipimo vyote. Yaani hela ya matibabu tu nimeishiwa hapa, sina kitu chochote mpenzi wangu.
Subiri, ngoja kuna kibango nimepata kwenye kikoba nikakutumie.
Basi maunyama.
Halo?
Vipi tunaweza tukaonana leo?
Ndio, tunaweza kuonana wapi?
Ningeomba tukutane lodge.
He? We kaka, vipi? Yaani azi yangu unavyonichukulia ni kuonana lodge?
Ulikuwa unataka tukutane wapi?
Hotelini.
Hoteli gani?
Mlimani City. Mbona unacheka?
Wewe ni mtu wa Kigoma eh?
Hapana, mimi ni Muha.
Basi unyama.
Babe, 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 babe. Bado umelala tu. Hebu amka. Jamani. Amka basi. Wewe. Amka bwana. Eh?
Una maunyama.
Amka bwana. Eh? Wewe.
Vipi?
Hebu amka bwana.
Una maunyama wewe.
Amka. Amka bwana baby.
Una maunyama sana.
Hmm? Amka jamani. Unalala nini? Hebu amka. Eh?
Leo unaniamsha na hela kweli leo.
Amka. Usijali, si unajua mimi ninavyokupenda.
Naitambua hilo.
Usijali.
Asante sana.
Subira yavuta heri, leo nimeamini, siku nyingi na kusubiri, leo uko na mimi.
Una ma surprise wewe.
Vipi baby?
Fresh vipi?
Poa, mambo?
Poa.
Mbona umelala?
Hivyo tu nimeamua tu kupumzika.
Wewe muongo.
Kweli.
Wewe utakuwa hujala. Una njaa.
Na wewe mtabiri.
Kweli? Hujala.
Kweli.
Nakuletea chakula. Acha.
Yaani juzi umenilipia kodi ya nyumba. Leo umeniletea msosi.
Usijali, si unajua mimi ninavyokupenda.
Mungu anipe nini mimi?
Je, basi nichukue kidogo nikuandalie, sawa?
Si maunyama.
Niambie baby.
Uko poa.
Mimi niko poa tu, sijui wewe.
Nakumisi sana ninavyokupenda mtoto.
Nimekumisi pia, hata mimi nakupenda, ila tu ndo hivyo niliwahi kuolewa.
Kweli.
Ndio.
Kupenda hivyo hivyo japo umeimba mke wa mtu su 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 sumu.
Unakunywa maziwa sio si nyimbo tu baby bwana.
Sawa. Tajitahidi hivyo hivyo.
Baby, mume wangu ananipigia.
Anakupigia.
Yeah.
Msikilize. Nitatulia kimya kama sipo.
Naogopa.
Usiogope.
Halo mume wangu.
Halo mke wangu, umeshindaje?
Safi tu za kwako.
Poa, mbona sikuoni nyumbani? Uko wapi mke wangu?
Mtamani mume wangu, nimeondoka sijakuaga, niliondoka ghafla, nimepigiwa simu shangazi anaumwa.
Yule shangazi yako wa Buza anaumwa?
Yaani yuko hoi.
Hebu mpe simu niongee naye.
Unataka uongee naye?
Ndiyo, nimpe pole.
Aisee, amezidiwa sana, hawezi hata kuongea na simu.
Kwa hiyo mshampeleka hospitali tayari au bado?
Yaani hapa ndo nipo nataka nimwandae ili niweze kumpeleka hospitali.
Okay, mpe pole shangazi basi.
Basi sawa mume wangu, haya sawa. Nitakapokuwa nitakwambia, usijali mume wangu.
Sawa mke wangu.
Haya sawa.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia. Hapo afadhali.
Karibu Solar Power Tanzania ujipatie sola aina zote. Ni wauzaji wa sola aina ya solar water heater, solar panel, solar battery, solar inverter, solar pump, solar street light. Wanapatikana Msimbazi na Kiungani, opposite na stendi ya Mwendokasi. Wapigie simu namba 0785 52 56 57.
Ah, mimi nimekukubali.
Umenikubalia? Kwa mahusiano kila kitu umenikubalia.
Mimi kukubalia vyote na kusikiliza wewe.
Sawa. Basi sasa kwenye hili swala hili sitaki kabisa lichelewe, kwa sababu mimi ni mtoto wa shehe. Najulikana kabisa huyu shehe fulani, huyu mtoto wa shehe Kikwanda, huyu mtoto wa shehe Kikwanda. Kwa hiyo sitaki kuchelewa hili swala, nataka ndoa ifanyike haraka kabisa, ili jambo liende lipite.
Sasa kama ndo hivyo basi inabidi ufanye haraka ulete posa nyumbani.
Hamna shida kwa masuala kuja kuleta barua kwenu, sijui kutoa posa, hiyo kwangu haina shida. Shida ipo kwenye hiyo posa yenyewe ya kuweka kwenye hiyo barua, ndo sina. Sina kitu yani, sina kitu, sina chochote yani, sijui nifanyeje. Yani hapo unachotakiwa kufanya, unaomba kila kitu unifanyie wewe. Yani inamaanisha hela ya barua, yani unipe hela ya barua ni kwenye bahasha nipeleke nyumbani, ikiwezekana hata hela ya mahari pia unilipie wewe, unanipa napeleka kwenu, tunaoa, tunafunga ndoa. Inakuwa swala tunalimaliza hivyo, kwa sababu wote tumependana, mwenyewe usisema umenikubalia, basi tushirikiane katika upendo.
God have mercy upon us.
Yaani kunipenda unipende wewe, kunioa unioe wewe, wewe ndio mwanaume. Bado mimi nitoe pesa ya barua, nitoe pesa ya posa ya mahali. Hivi kweli sasa mimi nakuwa naolewa najioa?
Yaani hiyo si upendo, si tumekubaliana tunapendana.
Hivi ni mwanaume wa aina gani?
Kama ni upendo.
Lione kama jinga hili.
Wadada wenzangu, mnafeli wapi jamani? Tumia Lucky Lotion. Ni lotion nzuri kabisa ambayo inatoa chunusi, upele, alala zote ndani ya mwili wako, unakuwa soft kabisa. Hii matokeo yake ndani ya siku 3 tu jamani. Wadada, njoeni tununue Lucky Lotion. Unaletewa popote ulipo nchini Tanzania, tupo deliver kokote ndani ya Dar es Salaam, mikoani kote tunakuletea jamani. Karibuni sana. Tunapatikana kwa namba zifuatazo: 06 13 04 38 42. Karibuni sana. Lucky Lotion ni suluhisho ya ngozi yako. Karibuni sana, nawapenda wadada wote.
Kia, eh?
Nasubiri nitongoze. Mtoto mzuri kama hivi unanipitaje unitongoze? Nitongoze. Nitongoze, nasubiri.
Poa, mi nimetokea kukupenda. Yaani nahitaji uwe mama watoto wangu. Naomba uwe mke wangu eh. Kweli.
Nakupenda pia.
Nashukuru sana kwa kunikubalia.
Eh. Kwa kwanza leo si wapenzi.
Tayari tumeshakuwa mtu na mpenzi wake.
Eh. Asante kama umekuwa mpenzi wangu.
Sawa.
Sasa baby, mimi mwenzako nina shida.
Shida gani?
Yaani nyumbani kodi imeisha, gesi imeisha nakwambia, hamna unga, mchele wala sukari. Nywele hapa zimefumuka zinanuka, sikia zinavonuka. Na hapa yenyewe kuna simu zimetoka mpya iPhone Pro Max 13 sijui. Na mimi nataka ni simu gani ya kutumia? Fanya hivyo baby, na hivi hata sijala, fanya hata mpango hata wa 10,000. Nika
Halo. Huyu mtu amefanyaje? Kameza shoka. Ah, nakuja.
wewe.
Halo.
Halo?
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa. Nimekumisi pia baby. Ila baby, unajua nikwambie kitu?
Wewe niambie tu, usijali mpenzi wangu.
Yaani toka asubuhi hata sijala, nina njaa hatari, afu hata sielewi yani.
Haujala kweli?
Yaani sijala kabisa, nina njaa, yani hapa tu nipo nimelala, yani nimechoka hata sielewi, njaa inaniuma.
Sasa mimi mfukoni hapa nilikuwa na 1000 tu hapa. Labda niazime 1000 hapa kwa mtu nikutumie hiyo hela ya kula mpenzi wangu.
Sawa, nitashukuru.
Basi sawa, hamna shida.
Moyo wangu hautamani kupenda tena, mapenzi yanikosesha amani. Kumbe sikuwaza mbali, ukigori atakuja niacha lori, pesa kwa batili, hata alipokosa kusema sorry, kejeli dhahiri, hata kunijali.
Poa sana. Karibu.
Kaka vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi.
Karibu.
Asante. Na samani, kuna dada mmoja anakaa hapa, si chumba hiki, anaitwa Ashura, si nimemkuta.
Okay. Ashura namfahamu. Ah, ametoka kidogo ameelekea dukani hapo kwa Mugabo ili achelewe kurudi.
Okay, kama ametoka.
Sema unaweza ukakaa ukamsubiri hapo.
Na kama yupo hamna shida, ninaweza nikarudi hata baadaye.
Ah, samahani lakini upo vipi na Ashura?
Na Ashura mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Ah, poa. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Kwema lakini.
Wema.
Ah, poa.